Hawa pumbavu wameanza tena eh? Sasa subiri niwakomeshe. Nitawakomesha safari hii. Kama mmeanza tena, mimi nitawakomesha. Subiri. Tau. We Tau. We Tau we.
Nini? Ndo nini?
Umeona hii nini? Hii nini nakuuliza? Yaani mke wangu mbishi. Ah, jamani sasa utakuwa na mke mbishi kama huyu. Yaani nakwambia mke wangu, sisi tunachezewa, tunawangiwa, wewe mbishi bwana. Haya nini hizi hapa? Mimi naamka asubuhi nakutana na kitambaa watu wameniwekea kabisa. Na maana yani ninavyoona ukishaona mazingira kama afu kimefungwa viwili. Fundo la kwanza, fundo la pili. Ili fundo la kwanza ili dogo dogo itakuwa ni wewe, ili fundo la ili kubwa hili itakuwa ni mimi. Hata sasa hili hapa inavyoonekana hizi ni riziki hizi. Riziki ndogo umefungwa wewe, riziki kubwa nimefungwa mimi. Hapa yani hata tufanye kazi, tuhangaike, tupambane, tuajiliwe Ikulu, sijui tuuze kitu gani, hatufanikiwi, hatutoboi ngwe. Hata ufanye biashara gani, Hata ufanye kazi gani, Hata ufanye kitu gani, Haupati chochote. Yaani uze karanga au ufanye nini, hata ukiajiriwa Ikulu, kazi yako utakuwa unaiona tu inapita pa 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 pa. Au faidiki ngwe. Nakwambia. Hii nini sasa? Yaani nakwambia kila siku. Sio bure mkono wa mtu tunalogwa, sio wezekane kila siku tunakula dagaa. Sio wezekane kila siku tunakula mlenda. Kumbe watu wanakuja wanatusotea hapa. We huna hata habari. Na nisingekuwa na mimi kuwa na macho ya macho ya jicho la tatu nisingeona. Sasa angalia tena mtu kaja hapa kawanga kaamua kuja kufunga na maliziki kabisa. Hebu shika. Sasa ngoja niwacha lazima. Nawaambiaje jamani? Kama nyinyi mliamua kuja kuniroga, sijui kuniwangia, nasemaje? Kama mmeitana kuja kupwaga, kuja kuwanga, mimi hamniwezi. Yaani bora mnyoshe mikono juu, mimi hamniwezi. No, mtawanga lakini mtafunga mifundo, mtanifungia riziki, hamniwezi. Mimi nimeaga vizuri sana. Yaani mmekaa mmeona kwamba huyu anapata mafanikio sasa hivi ashaanza kunenepa, biashara zake zinaenda, mkaamua kuja kunifunga na riziki kabisa. Yaani hamniwezi. Nasema kabisa hamtaniweza.
Hivyo mume wangu, una matatizo gani? Kwani saizi asubuhi unaweza kusumbua watu wengine saizi bado wamelala? Unaanza kupiga makelele, umelogwa, umelogwa, wewe na kukuloga wewe nani? Kwa kipi hasa cha kulogwa wewe? Mavitambaa alikuwa anachezea jana watoto jioni hapa. Asubuhi nimeamka nimefanya usafi kimebaki hicho hapo na kile pale. Mbona kile pale usemi kwamba umelogwa au kwa sababu hujakiona? Umekiona hicho chekundu. Kwa sababu una mambo ya kishirikina basi umeona chekundu kile chingine pale hujakiona. Hiyo tabia sio nzuri mume wangu unaofanya. Sasa hizo watu wamepumzika unaanza kuwapigia makelele umelogwa hivi kweli uone aibu? Eh? Yaani mpaka majirani sasa hivi mimi wananiogopa kwa sababu wewe mtu wa imani. Hmm? Kwa hiyo basi watoto hata kucheza hapo kwangu wasije sasa hivi. Kwa sababu wakichezea vitambaa basi ukiona kitambaa wewe umelogwa.
Hata kama kucheza. Kwa hiyo wakicheza waje waache vitambaa vyekundu jamani, tunatishana kama hivyo, wake milangoni tena. Kwa nini wasiweke sehemu nyingine kote? Uwanja mkubwa. Kwa nini wasiweke kote huko? Waje waweke hapa mlangoni kwangu. Tutishane kama hivi. Alafu na mafundo mafundo mambo ya kutishana jamani, tunatishana mambo haya hapa asubuhi asubuhi kama hivi.
Mbona wewe umevaa nguo nyekundu? Tena nyekundu, nyeusi na hiyo nyeupe. Basi wewe jini. Mbona matatizo mume wangu? Unanitia aibu. Yaani unanitia aibu kabisa hapa mtaani. Sasa hivi kila sehemu ukipita unaonyeshwa wewe vidole. Kwa nini? Kwa nini haui kama mimi? Kweli? Mimi sipendi.
Hebu shika kitambaa chako.
Shika kitambaa gani? Changu gani? Kila unachokikuta humu basi wewe umerogwa. Kisiwe chekundu, kisiwe cheusi, kisiwe cheupe, basi wewe umerogwa jamani. Eh! Hey. Haki ya Mungu. Kazi. Mbona kazi ninayo? Kwa staili hii, basi hata nguo nyekundu usivae, maana ukivaa umerogwa.
Hebu nipishe.
Aibu.
Vipi ndugu yangu? Naona mpaka umekuja hapa unasikitika moja kwa moja. Kuna nini?
Yaani mimi sielewi ndugu yangu. Yaani si hata nikwambie vipi. Yaani maisha yangu yanaangamia kiukweli. Riziki zangu zimekuwa mbovu.
Nimekuwa mtu kwanza yani wa ajabu ajabu. Muda mwingine nikitembea najihisi kama sio mimi vile. Yani kama kinatembea kivuli kitupu sio mimi. Yani unaweza ukalala, unaota sio unakimbizwa na viburushuti, akili inama, unatembea njiani, yani mwili unajikuta wewe unatembea tu, akili ipo lakini akili iko hapa, lakini yani haujielewi elewi tu, unatembea kama mwili. Mimi nahisi kama sijui ni kivuli tupu, sijui inakuwaje. Lakini kibaya zaidi leo asubuhi nimelala ndani, naamka asubuhi nakutana na kitambaa chekundu.
Ah. Hiyo imeisha hiyo. Imeisha kabisa hiyo. Umekuta kitambaa chekundu?
Kitambaa chekundu nimekuta. Sasa afadhali kingekuwa kitambaa chekundu tu peke yake.
Eh.
Nimekuta kitambaa chekundu alafu kimefungwa mafundo mawili. Fundo moja dogo, fundo moja kubwa. Fundo moja liko juu, fundo moja lingine liko chini. Alafu mimi nikafikiria sasa haya mafundo yana maana gani? Na hiki kitambaa chekundu kina maana gani? Nikafikiria, nikajaribu kumshirikisha mke wangu. Kwa sababu mimi ndo nakaa naye, nikamwambia mke wangu njoo. Nikamshirikisha na nikaona naye pia akili zake kaona kama simuelezi, zinaingia zinatoka, dishi linayumba. Nikaona hapa cha rafiki yangu wa pekee mtu akumshirikisha kumwambia mambo yangu ya ndani ni wewe.
Ah.
Yaani wewe ndo akuficha aibu yangu, wewe akuficha siri zangu mimi. Mimi nafanyaje? Naazilika mwenzio, naazilika. Mimi sikuwa hivi. Wewe unajua, mimi unajua mimi vizuri. Mimi sikuwa hivi, mimi nilikuwa kibonge. Nikipita tu ananiita chibonge. Kimoka chibonge, kimoka chibonge. Leo mimi nimekonda hivi, mimi wakukonda kweli hivi jamani, mimi wakukonda hivi? Ah, jamani.
Mimi hapo nimeshagundua. Yaani hapo nimeshagundua kwa sababu gani? Ulivyokuwa unaniambia tu kwamba bwana da, mimi maisha yangu sielewi hivi na hivi. Nitaka nikuuliza tatizo nini? Lakini kama umekuta kitambaa chekundu kina vifundo, wewe umefungwa. Yaani wewe umefungwa, maisha yako wewe magumu, usipate hela ya kula. Ukitaka nyama ina maana ukose.
Ah. Yaani wamenifunga, si ndio?
Wamekufunga wewe na mali zako zipo mle. Wewe yani hapo mwenyewe yani unawezekana hata umefungwa umekufa huko makaburini umefungwa wewe.
Alafu inawezekana kweli kabisa. Yaani unachosema wewe ni kweli kabisa, kwa sababu hata muda mwingine mimi nikitembea najisikia kama mimi nusu niko duniani, nusu niko ahera. Yaani akili yangu haipo, yani mimi naenda enda tu. Alafu kibaya zaidi nakuwa mtu wa kukosa kosa riziki, mtu anaweza kukwambia nakuahidi leo hela, unaenda pale mara kagaidi hela hakupi, mara unafanya kazi mtu kukupa hela yako mwenyewe lakini kukupa kuzungushe. Yaani unachosema wewe ni kweli. Yaani mimi nashindwa hata nafanyaje. Wewe unanisaidiaje ndugu yangu?
Yaani kile kitambaa kile umekuta kimefungwa kifundo kidogo, afu kuna lifundo likubwa.
Ndio.
Lile kubwa limefunga maisha yako kabisa, maana usifanikiwe. Yaani wewe ukienda kuomba kazi sehemu unaonekana nuksi. Ukifanya kazi leo lazima utimuliwe. Sasa sikiliza. Yaani mimi hapo nataka nikupe jambo. Dawa ya moto ni moto. Hapa kuna mganga wangu mmoja komesha. Wewe usome kufunga?
Ndio.
Wewe usome kufunga? Kazi ndogo, huyo mganga ana hatari huyo. Anatokaga hapa usiku. Anaenda Marekani, anaenda Sauzi, anazunguka. Saa 6 usiku yupo hapa.
We.
Ah, kazi imeisha hapo. Yaani kikubwa mimi nikwambie. Twende kwa mganga.
He.
Ai.
Kwa hiyo mganga kifaa anajua eh?
Hatari, unaambiwa wewe mganga hatari. Lazima utembelee gari hiyo.
Ah, see. Sasa basi sikiliza. Hamna hilo, hamna shida. Mimi ngoja niende nyumbani kesho asubuhi.
Kesho ya nini? Sasa hivi kesho yenyewe usifike. Unajua wale hapa unaona hapa tunajadili. Mimi nimeshakushauri tuende kwa mganga hapa. Ah, wameshajua. Hapa cha msingi sasa hivi tuende kwa mganga. Hamna haja ya kesho. Yaani wewe unaroga afu unasema kesho. Muda huu tunaondoka. Unafeli wapi bwana? Kesho ya nini? Ah, mganga, tunaomba utusaidie kwa kweli kwa sababu kutoka tulipotoka mimi nimeamini kabisa kwamba wewe ni mganga wangu ambaye kabisa umenisaidia matatizo kibao. Sawa? Nimemleta ndugu yangu kwa sababu ana matatizo sana. Naomba umsaidie. Mimi niko chini ya miguu yako mganga.
Kweli kabisa. Kweli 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 kabisa mganga, naomba nisaidie. Mimi na matatizo makubwa sana. Yaani kwanza mimi nikilala usiku inakuwa naota ndoto za ajabu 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 ajabu. Naota mara nakimbizwa na viburushuti, nakimbizwa na vibwengo, muda mwingine naota kama napaa. Hata nikitembea njiani akili kama yani zinaisazika zinayumba yumba hivi. Lakini kibaya zaidi mganga, usiku wa jana nimelala, naamka asubuhi mlangoni kwangu, mbele ya mlango wangu mimi nakuta kitambaa cheusi mganga. Mlango wangu.
Sio kitambaa cheusi, kitambaa chekundu nakiona. Kitambaa chekundu nakiona.
Kweli kweli kabisa, kitambaa chekundu. Kitambaa chekundu tena kimefungwa mafundo mawili.
Tena mfundo moja dogo, fundo lingine kubwa. Naliona Mafundo ya riziki.
Ni kweli mganga, msaidie rafiki yangu.
Mafundo yamebanwa kwa riziki, yamezuia riziki zako.
Mimi nilisema. Sinakwambia kule. Mimi nahisi.
Ni kweli, mimi ndio nikasema mganga.
Naomba unisaidie mganga. Kwa hiyo unanisaidiaje mganga? Naomba unisaidie tafadhali.
Msaada umepata. Msaada umepata. Nitakusaidia. Nitakusaidia. Na tiba yako.
Ni kweli mganga, ni kweli kabisa ndugu yangu anahitaji tiba na anahitaji msaada mkubwa sana, lakini msaada huo tunategemea kwako wewe mganga, msaidie ndugu yangu.
Hapo kukusaidia kinabidi kipatikane kifungwa mkoba. Kifungwa mkoba ni 500,000.
500,000?
Ndio 500,000.
Mganga, mbona hela nyingi hiyo?
Anaonekana anazo huyo. Anazo.
Mganga, kwa 500,000 ni kipengele. Mimi kwa kweli mimi sina kitu, kama ambavyo nilivyokuambia mwanzo. Huu ni muonekano tu, usione kama nimevaa shati hivi ukasema mimi ninazo. Yaani mimi ninachoomba cha kwanza, unisaidie.
Mganga, msaidie bwana ndugu yangu, kweli ana matatizo. Kimoka kweli mimi najua, lakini Kimoka wewe hapo hata 400,000 kama unayo mpe.
Mi kwa leo sina kitu, nimekuja, lakini naomba kwanza mganga nisaidie. Nikienda nikifanikiwa narudi na kusaidia, nakupa mganga hiyo 500,000. Naomba nisaidie.
Sawa. Nakupa 1,000 tu. Ukija tena mara nyingine sitaki unihalifu. Sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Msaidie mganga ndugu yangu.
Msaada kapata.
Sawa.
Cha kushukuru. Unabidi ushukuru. Umekutana na mganga Mbinde. Eti ungekutana na mganga mwingine, ungekutana na waganga wa Instagram, wangekupiga, wangekupiga.
Kweli kweli, mimi namwamini mganga anajua.
Kweli kabisa mganga.
Msaidie mganga ndugu yangu.
Naomba nisaidie mganga tafadhali.
Sasa nakugea dawa. Hii dawa. Hii dawa unabidi ukamwage kwako kwenye uwanja.
Sawa.
Pia wasikuone. Asikuone mtu yoyote.
Sawa, hilo halina shida. Halina shida kabisa mganga.
Unabidi uangalie kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, pawe hamna mtu. Sawa?
Sawa, sawa.
Shika kwa mikono miwili.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nakuuliza?
Unaniuliza nilikuwa wapi? Hicho unachokifanya hapo unakiona?
Afu mwanamke una nini? Wewe mwanamke una nini wewe? Mimi nafanya hivi kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa nini unakuja kunifuatilia fuatilia? Kwa nini unifuatilia fuatilia sana? Yaani sifanye mambo yangu kwa amani katika nyumba yangu, ukaanza unaanza kuniuliza uliza. Kwa muda wote wakati mimi nakuangalia haupo, umejibanisha huko na subiri mimi nianze vitu vyangu, nimalize unichungulie chungulie, si ndio?
Mimi napenda kukufuatilia mimi huyo. Hivi vitu unavyovifanya hapo jamani, jua mchana jua kali namna hii. Unamwaga midawa hapa. Kweli watu wanapita na kuona. Kwa nini kila siku tunaongea mambo hayo hayo? Kila siku maneno yale yale hayabadiliki. Wewe ni mtu aina gani kwa nini usibadilike? Wakukuloga wewe ni nani? Hizo dawa unamwekea nani hapa nje unaniwekea mimi? Toka umeanza kufanya upumbavu umepata nini mpaka dakika hii hapo ulipo?
Upumbavu? Umeona unavyonitukana? Yaani mimi nafanya upumbavu hapa? Mimi nafanya kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mimi na familia yangu, unaniambia upumbavu. Umeona dharau zako eh?
Kwani una shida gani? Mbona unanipangia masharti kwenye nyumba yangu? Mbona unanipangia masharti? Sasa umeshanaribia masharti nilopewa huko.
Nimeshaharibu ya masharti, kachukue nyingine. Na hii nyumba ingekuwa ya kwako, basi ungebaki wewe peke yako. Kilichokufanya ukanitoa huko kwetu kunileta hapa nini? Si ili tukae wote. Niondoke sasa nikuachie nyumba yako. Unanifanyia vituko hivi eh? Hivi angekuwa mamako ungemfanyia vituko kama hivi? Unanifanyia mie mtoto wa mwenzako. Utabaki mwenyewe kwenye hii nyumba, nimekuchoka.
Umeona sasa ushaharibu masharti. Ushaniharibia mimi. Nafanyaje sasa kama hivi hapa? Na nakwambia hicho kiburi chako, kama unaendekeza kiburi hicho, wewe subiri tu. Wewe leta kiburi chako. Wewe Yusufu. Yusufu. Wewe Yusufu wewe.
Nani wewe?
Mchana wote unalala nini? Unalala saa hizi.
Umekuja vibaya, niko naona niko mahali anapiga GT, nimepiga
Sikiza nikwambie. Mimi bana shida bana iko pale pale. Mimi sielewi. Mimi bado akili yangu imevurugika, kichwa changu kimevurugika. Mimi mtu gani jamani? Mimi nakuwa mimi mtu wa mimi fungu la kukosa kila siku. Yaani fungu la kukosa likipangwa hili linaenda vile, likipangwa hivi naenda, ikifanikiwa hili lile linakosekana. Kwa nini? Mimi na nini jamani mimi?
Kimoka bwana, Kimoka bwana, naye bwana umezidi bwana matatizo ndugu yangu. Nimeshakusaidia jambo, si umeshamaliza? Wewe nimekupa msaada, kila kitu kimekuwa sawa. Tena leo una shida nyingine tena yani hapo.
Kila kitu kimeenda sawa wapi? Dawa ambayo nimepewa na mganga. Yule shemeji yako bana, shemeji yako. Shemeji yako ana nini kwangu? Shemeji yako kaona.
Ai. Wewe bwana Kimoka wewe. Umeharibu masharti manake, si ndio?
Yaani mimi sijui yule mwanamke ana nini. Yule mwanamke yule mimi ananitafuta. Yaani ananitafuta.
Sasa sikiliza ndugu yangu, tusifike mbali. Ushaelewa? Kwa sababu wewe umeshaharibu masharti na yule mganga mimi ninavyomjua. Nakwambia dakika hii huko alipo naona na haha kabisa kutengeneza wote mkia. Na wewe ukiota mkia hapa unadhani unakaa na mimi?
Kivipi yani? Yaani Yusufu, yani wewe ndo wakusaidia mimi, wewe ndo kwanza unaanza kunikandamiza tena, kunianza kuniambia kunitisha na mimi najua. Mimi msaada nitapata wapi sasa? Wewe si ndo unanipeleka, unamjua vizuri yule pale.
Hey, unaona unadhani inakuwaje hapo? Umeambiwa usikosee masharti, kwa makini. Umeyakanyaga. Mimi nakwambia unaota mkia. Kama sio mkia, iko kichwa kinaota mapembe yote.
Sikiliza nikwambie, naomba unisaidie kabisa, umesikia ndugu yangu? Nisaidie. Nisaidie kama unawezekana kunipeleka, unisindikize, unajua tunafanyaje? Kwa sababu mimi sielewi.
Nani akusindikiza Kimoka? Sikiliza, mimi sikusindikizi. Ila mimi nakwambia ule ukweli. Wewe mkeo kama kakuona, yule mkeo bwana ni mchawi. Kwa sababu zile dawa ulizopewa na ukaambiwa mtu asione, mtu wa kawaida hawezi kuona. Ila kama yeye kakuona kabisa kwamba kile unachokifanya kwamba hivi ule anafanya hivi, yule mkeo mchawi.
Wewe ndo unanipa akili, wewe ndo unanipa idea kumbe. Alafu kweli. Yaani kweli wewe unachokisema hicho, yaani mule mule na hapa ndo naanza kujumlisha na kutoa, naona kwa nini nikimwambia kuhusiana na masuala sisi tunalogwa yeye anakasirika, ananuna, anakasirika. Yaani kwamba yani kama vile yani kwamba sijui kimekuaje yani. Nikimwambia sisi masuala sisi tunawangiwa, si msoma maisha yetu haya. Yeye anaanza wewe unafuatilia masuala ya ushirikina sasa kwa nini? Na halafu kingine kibaya zaidi, mimi wakati naweka pale na ile dawa hakuna mtu.
Basi
Namaliza tu naondoka, nataka kuona nakimbia haraka. Namkuta kumbe alikuwa ametega zake ananichungulia tu mimi ananichora wakati nafanya vimbwanga vyote vile pale. Kwa nini? Kwa nini aone wakati mimi mara kwanza sijamuona? Yeye aje anione mimi pale.
mchawi anajua kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ameshajua kabisa kwamba wewe unamfuatilia na utamkamata. Alafu ukizingatia wewe yule mkeo, yule ana macho ya ziada.
Basi sikiliza mimi nikwambie. Kama ana macho ya ziada tutakomeshana. Nyumba moja hiyo tutakomeshana. Mimi naomba nirudishe kule kwa yule mganga. Niende nikamwambie bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu kwamba ile dawa ulionipa.
Nani akurudisha? Nani? Mimi siendi.
Sasa unanikataa tena. Yaani wewe ndio kunisaidia kwa shida na raha. Leo hii hapa mimi nimevunja masharti ndio unaanza tena kunikataa.
Namsubiria mpenzi wangu, mimi siji, siendi huko. Nikwambie, nilivyokuwa kuna siku nimempeleka rafiki yangu. Rafiki yangu akaja akazingua, alikosea masheti kama wewe. Alafu ilikuwa kama kesho Christmas akageuzwa mbuzi. Alichinjwa mbele yangu. Mimi siendi, naogopa.
Shida yako ndugu yangu, shida yako ndugu yangu. Hebu jaribu kuangalia unanisaidiaje ndugu yangu.
Bwana Kimoka, mimi sina msaada bwana. Msaada wangu mimi unatosha, nimekupeleka na njia unaijua, hujasahau. Niache nilale bwana Kimoka bwana, mimi siendi bwana. Mimi siendi huko. Wewe nenda tu, nenda safari zako bwana. Wewe unaambiwa uwe makini, unaleta uzembe.
Mimi naenda lakini akinitimua mimi nakuja tena kukwambia.
Usije huko.
Mganga. Mganga. Mganga wenyewe naye bwana.
Nilikuwa huko. Nilikuwa huko. Nilikuwa huko, nilikuwa huko. Karibu.
Mganga sio kwema bwana. Mganga sio kwema. Mimi na matatizo mganga. Yaani mimi nimekuwa mtu wa shida shida kila siku. Yaani shida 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 zishi mpaka siku ya kifo. Yaani sijui nafanyaje mganga. Sijui mimi yani sijui nikoje mganga. Yaani mimi maagizo ulionipa nimeenda nimefanya kama ulivyoniambia. Lakini cha kushangaza mke wangu kaniona.
Umeharibu masharti. Umeharibu masharti. Umeharibu masharti. Umeharibu masharti.
Mganga.
Umeharibu masharti. Wewe mimi nilikwambia sikuone mtu yoyote. Angalia kusini, kaskazini, magharibi. Vipi mbona umeonekana?
Ni kweli mganga, mimi nimeharibu masharti, lakini naomba unisaidie, ndio maana nimekuja kwako tena unisaidie, uangalie unanisaidiaje mganga.
Sasa kwa kukusaidia na kusaidia vipi? Hali ya kuwa una 500,000 yangu eh? Kifungua mkoba hujaweka hata 100 mwanzo. Hata 100 dawa nimekusaidia. Umeniambia nikuhalifu, nimekuhalifu. Unakuja tena nikuhalifu. Hakiko hivyo. Sifanyi kazi za bure.
Mimi nitakupa sasa hivi wakati bado hata mazingira yenyewe hayajatengenezeka mganga.
Si nilikugea dawa kwa uhakika. Masharti tumeharibu mwenyewe. Si umeharibu mwenyewe masharti. Unasemaje kazi haijafanya dawa yangu?
Mimi naomba unisaidie, ndio maana nimeomba. Lazimisha, naomba unisaidie. Wewe angalia kama cha kunipa unipe mganga.
Mimi naondoka.
Sasa tunafanyaje mganga?
Naondoka. Nataka hela yangu 500,000 niweze kukusaidia.
Mimi 500,000 sina sasa mganga, na mbona unataka kunifanyia hivyo mganga?
La sivyo nenda watu wakakufaidi huko, kwa sababu kuna watu wengine wana misukule yao imekufa. Ikiwezekana na wewe ukawa msukule wao, haina shida. Mimi nimekutetea usije ukawa na mkia unazingua. Acha mkia upate ukakae nyuma ya milango. Sawa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia tena mara ya pili. Lakini kumbuka mara ya kwanza nilikusaidia kwa 500,000 au kunigia hata 100. Na leo tena hata 100 huna? Huna hata 100 leo?
Sio kwamba hata mimi sina mganga. Unajua bwana mimi sina kitu mganga bwana na wewe.
Fokoka bwana.
Shika hii 2000 mimi nabaki na buku hii kwa ajili ya nani? Nauli. Basi 2000.
2000 hamna kavi, lete yote 3000. Labda unige yote 3000. Sio kunipa 2000 buku ubaki nalo.
3000. Unaona tamaa kweli yani da.
Na tamaa mimi? Unanikosea heshima. Unanikosea heshima. Huwezi kunipa buku ukabaki na buku. Kama unatoa, toa zote, baki mpuku. Baki ya picha lolo.
Sasa mimi natembea kwa miguu mganga, mimi naendaje nyumbani mganga?
Sasa kama umekuja kwa miguu, kurudi kwa miguu ushindwe. Mimi nitapiga kafara utai kufika. Utatembea kama upo kwenye boti. Toa wasiwasi. Mimi naondoka.
Asa unaondoka unaenda wapi mganga?
Naondoka mimi. Nigeo yote 3000, buku 2000, siwezi kuchukua 2000.
Shika zote, shika basi, chukua basi.
Toa kilo moja. Unakunja.
Yaani ma.
Ngoja nikusaidie dawa.
Mimi mwenyewe kasawana.
Nakusaidia upone.
Nini bwana? Mama ngoja kaza.
Ngoja nichukue dawa. Nichukue dawa. Sasa unaiona hii dawa hii?
Ndio.
Unaiona? Inabidi ufunge mkono wa kushoto. Sio kulia.
Sawa.
Sio kulia. Mkono sio wa kulia, mkono wa kushoto. Mkono huo wa kula huo. Mkono wa kulia chakula. Sawa?
Sawa.
Leta mkono wa majini, huu ndio mkono wa majini. Nikufunge dawa.
Nikufunge dawa upone, nikufunge dawa upone, nikufunge dawa upone. Sasa hapo umepona kila kitu fresh.
Kwa hiyo hapa kila kitu kinaenda sawa.
Hapo fresh, yani wewe tu.
Kwa hiyo tayari, si ndio?
Hapo fresh. Ah, usiondoke kwanza, usiondoke. Chukua na dawa nyingine hii hapa hii. Ili nikupe ya kunywa, sawa?
Sawa.
Hii hapa. Unabidi unywe asubuhi na usiku.
Sawa. Sawa.
Muda wa kulala, sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa. Nachemsha.
Unachemsha na kunywa. Tunaelewana?
Sawa, sawa.
Tunaelewana?
Vikombe vingapi na nyinyi?
Yaani wewe asubuhi kimoja, jioni tena kimoja. Tia nyingi nyingi, ila itabaki. Hauwezi kuimaliza hiyo kwa wiki mbili. Au nikuyayushe?
Hamna shida.
Maana nauli yako nimechukua. Anga taratibu usije ukadondoka. Cheza mjini. Hapa mjini lazima upigwe. Mashamba shamba kama tunapiga hela.
Vipi? Haya, vipi? Kuna nini? Kwani una tatizo gani? Wewe. Umeota ndoto mbaya? Eh? Sasa kwa nini wewe? Kwani vipi? Ha? Wewe. Wewe unaogopa nini kwani? Eh? Wewe. Wewe una shida gani? Kwani una tatizo gani? Eh?
Usishike bwana.
Njoo mume wangu. Kwani nini?
Niache bwana, niache.
Njoo, una shida gani?
Ulikuwa unafanya nini huko?
Eh? Mimi si nilikuwa nachukua ndala hapo nataka kwenda uani au?
Ndio usote hivi?
Ndala si hizi hapa jamani.
Nakuuliza ndio nisotee hivi?
Nilikuwa nasota, nilikuwa natoa nani ndala hapo zilikuwa zimebanwa. Nilikuwa nachukua ndala hizi hapa. Nataka niende uani. Ah, lala basi nakuja, sawa? Lala basi mme wangu, mbona unakuwa hivyo lakini? Eh? Ah, pumzika basi nakuja sasa hivi, sawa? Pumzika na wewe. Sawa. Lala nakuja, mimi naenda uani. Lala hapa nakuja. Sawa.
Mume wangu, hivi kwa nini tunaishi hivi humu ndani? Haya maisha tunayoishi humu ndani sio mazuri, maisha kununiana. Eti mume wangu, mimi nataka tu ubadilike mume wangu. Niangalie basi. Odi mama.
Hey, mwanangu, karibu.
Haya mama.
Karibu mwanangu. Haya za huko. Marahaba, habari za huko?
Ah, salama lakini sio salama sana.
Nini tena?
Mama, yaani mwenzangu sasa hivi simuelewi. Yaani sasa hivi Idi amekuwa ni mtu wa shiriki kiasi kwamba yani ananichosha.
Yaani nyumba sasa hivi mama haina amani. Kitu kidogo mama amelogwa, kitu kidogo mama amelogwa. Mimi hata simuelewi mwenzangu. Ufanye biashara mama ukaweka hela. Ukiweka hela kidogo ukija kaiba. Ukiuliza kaenda kwa mganga. Hivi mama maisha yetu tutaishi mpaka lini jamani? Yaani nimemchoka. Ukimwambia anakuwa mkali, anakuwa juu. Yaani nikaona bora hata nije nikwambie mama yake. Inawezekana ukaongea naye akakuelewa.
Kimoka huyu huyu? Mbona sikumlea hivyo mwanangu? Nimemlea katika misingi ya dini. Imekuwaje sasa hivi ameanza shiriki? Kwa hiyo anaenda kwa waganga.
Mama kwa waganga sasa hivi ndio Mungu wake. Yaani kutwa, yani yule siku isipopita kama hajaenda kwa mganga sijui.
E Mungu. Hayo mambo ya kwa waganga ameanza lini? Unajua ukiendekeza waganga mnakosa maendeleo.
Mama, na hatuna maendeleo, tumefanya nini pale ndani? Hakuna tulichofanya. Kwa sababu alafu ukimwambia anakuwa mkali, anachukua hela, ukimwambia kwa nini umechukua hela anakuwa mkali. Mimi nafanyeje?
Na basi mwanangu usijali. Nenda kesho, mimi wewe na yeye nataka nijue kwa nini ameingia kwenye shirki. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ehe, wewe nenda, mimi asubuhi nakuja mwanangu. Wala usijali, sawa?
Sawa mama, naomba jitahidi mama uje, kwa sababu mpaka kufika hapa ina maana nimechoka na tabia.
Mnanionea. Taniua bure. Kipi nilichofanyia walimwengu? Jamani, mnanionea. Mtaniua bure.
Mume wangu. Nini?
Baridi kali. Niongeze mashuka, niongeze mashuka. Mtaniua bure mimi, mtaniua bure jamani. Jamani, mnanionea.
Mbona una joto hivi mume wangu?
Jamani, nifunike shuka, nifunike shuka kangu.
Itabidi kesho tuende hospitali. Utakuwa una homa wewe.
Wataniua hawa.
Watakuwa akina nani?
Sio bure mkono wa mtu.
Basi pole. Mume wangu saizi usiku bwana.
Hao wako dirishani hao. Hao wanachungulia hao.
Hamna hata mtu kwa dirishani, mtu gani?
Wananiita hao niende. Wananiita niende mie.
Basi usiende. Basi pole mume wangu.
Nasikia baridi kali sana. Sikia baridi kali sana. Ataniua hawa.
Yaani joto limepanda limepanda limepanda, Mungu wangu.
Ataniua hawa. Sio bure kabisa.
Nini hiki?
Hao wananiita hao dirishani.
Wanakuita kina nani? Eh?
Jamani.
Basi. Basi mume wangu tulia, hamna mtu kwa dirishani.
Hao wataniua mimi hawa. Sio bure kabisa.
Basi tulia, pole, basi. Basi hamna mtu, sawa?
Niongeze tena shuka.
Basi nyamaza saizi usiku mume wangu.
Niongeze shuka la pili, mbona usikie wewe?
Basi utulie, sawa? Kesho twende hospitali, umesikia? Sawa.
Bado niongeze tena na jaketi, chukua koti nifunika. Koti.
Basi usilombokeze hivyo mume wangu saizi usiku jamani.
Ndio afadhali yangu kidogo.
Basi pole. Basi. Basi.
Kinauma.
Basi pole. Tulia basi saizi usiku.
Mie kipi nilichowakosea mie jamani? Walimwengu wabaya jamani nye. Mnanionea wivu kwa nini jamani mie? Nasikia baridi sana, nifunike tena, nifunike.
Mume wangu.
Wataniua, wataniua.
Sasa unavyohangaika, unavyopiga mikelele hivyo ndo kichwa kinazidi kukuuma sasa.
Unaniroga mie.
Mume wangu, kwa unajisikiaje?
Kichwa kinauma sana. Inauma hapo hapo uliposhika hapo nyuma ya kichogo hapo. Kichwa kinaniuma sana hapo hapo. Homa najisikia baridi sana.
Mgongo haukusumbui?
Mgongo na kiuno. Mgongo na kiuno.
Basi.
Na maumivu kwenye maungio humo, kwenye magoti. Wataniua, wataniua mimi jamani, wataniua.
Sikia nikwambie mume wangu, sawa? Twende hospitali ukapimwe, sawa? Inawezekana utakuwa na UTI au malaria.
Hapana, sio kweli, sio kweli.
Upate dawa.
Ugonjwa mimi naujua huu, mimi najua haya mambo haya. Hii michezo mimi naijua hii. Hii sio bure mkono wa mtu kabisa, sio ugonjwa hospitali huu kabisa.
Yaani mume wangu shida yako inaanziaga hapo tu. Ukiumwa vitu vya kawaida unasema mkono wa mtu. Kila kitu mkono wa mtu. Vingine vya hospitali.
Sio hospitali. Mimi najua hii michezo, mimi najua hii michezo, sio ya leo wala jana. Tatizo wewe mbishi, mke wangu, mke wangu, wewe mbishi, mke wangu. Sikiliza nikwambie, naomba nenda kwa Yusufu nyumbani kwake, kamwongee, kamwambie namwita haraka sana, kanitia Yusufu, kimbia sana, yeye ndo dawa yangu yule, anajua dawa yangu inapatikanaje.
Mume wangu, Yusufu wa nini? Kwani Yusufu amekuwa dokta siku hizi? Twende hospitali kwanza ukapime. Ukionekana huna chochote basi ndio twende huko unakotaka wewe.
Hapana, naomba kanitie Yusufu haraka. Yeye ndo tiba yangu, anajua. Fanya haraka.
Yaani Yusufu ndo anajua tiba yako mume wangu. Toka lini Yusufu akawa dokta?
Sitaki kwenda hospitali jamani. Naomba nenda kanitie Yusufu haraka, mbona usikie mwanamke? Wewe upo au umeondoka hapo wewe?
Mume wangu wewe unanikosea hivyo ujue.
Utake? Au nataka nife hapa hapa ulisi nyumba. Fanya haraka nakwambia.
Basi naenda. Yusufu.
Nani?
Fungua.
Anakuja.
Fungua.
Sio kachungulia huko.
Yusufu.
Naona unakuja tu unagonga milango ovyo ovyo vipi yani haya kama hivyo vipi shemeji?
Shemeji, Kimoka anaumwa. Hali yake sio nzuri. Naomba tuondoke. Hapa ameniagiza nije nikuite wewe.
Kwa Kimoka anaumwa. Kimoka. Kwa hiyo kama anaumwa yani kakwambia uje uniite mimi.
Kaniambia nije nikuite shemeji tuondoke.
Sasa Kimoka anakutuma uje uniite mimi na nini mimi hapa? Mimi sio dokta jamani. Anaumwa nini Kimoka?
Kimoka anaumwa. Tuondoke, utaonea huko huko. Mbona maneno yanakuwa mengi? Tuondoke basi.
Basi sawa shemeji, mimi sikugandishe sana. Wewe nenda, mimi nakuja. Dakika 5 tu mimi nakuja hapo, sawa?
Nitangulie tena?
Wakati huko nimetolewa mbio mbio nije nikuite sasa hivi shemeji niambia nitangulie. Tuondoke wote. Haiwezekani. Yule mtu anaumwa, ninavyokuambia anaumwa kweli anaumwa.
Yaani shemeji wewe kitu cha kutoka tu hivi mimi naita bodaboda inakuja hapa mimi kiatu na mimi huko.
Boda boda ya nini? Tuondoke. Shemeji hivi ninavyoongea na unielewi. Nimekwambia Kimoka hali yake sio nzuri, naomba twende. Boda boda ya nini? Nimekufuata mimi tuondoke.
Nenda bwana, mimi nakuja kweli. Mimi nakuja, wewe niamini mimi, wewe niamini mimi nakuja sasa hivi.
Shemeji, mimi ndo nalala naye, mimi ndo naamka naye. Ndio maana nimekwambia Kimoka anaumwa. Mimi nisingekubali kuja huku mbio mbio, mimi mtu mzima na akili zangu. Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Ngoja nikwambie bwana shemeji, mimi Kimoka sawa nataka nimuone rafiki yangu lakini kuna kademu bwana nimekipata hivi juzi tu hapa tena kinakuja sasa hivi tena nikiondoka si ndo nakosa jamani. Mimi nakuja kumuona, wewe nenda, mimi nakuja kumuona. Angalau tu akija mimi ile fresh.
Shemeji, rafiki yako wa damu anaumwa, hali yake ni mbaya. Nimekuja mbio mbio hivi mtu mzima na miguu yangu hapa kuja kukuita ndo kamuone rafiki yako. Anakuita hutaki kwa sababu ya mwanamke. Huyo mwanamke kesho atakusaidia nini? Mbona unapata kama matatizo unakuja kule kwa Kimoka? Shemeji, mara ngapi unashinda na njaa hapa kwako unakuja kule kwa Kimoka nakupa chakula? Sio vizuri unavyofanya.
Sema shemeji hiyo kama neno. Sema sawa. Ngoja tu nikamuone huyo Kimoka, tuondoke. Oh, Kimoka. Kimoka. Baba vipi nimefika hapa ndugu yako? Nimefika Yusufu
Yusufu umefika? Afadhali ndugu yangu, afadhali Mungu kajibu dua langu, afadhali ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, balaa linaendelea kuwa zito.
Vita kali.
Vita inaendelea kuwa kali ndugu yangu. Wataniua hawa mwenzio. Wataniua hawa. Kipi nilichokosea mimi jamani? Vita iko pale pale.
Sasa tunafanyaje Kimoka? Kwa sababu hapa mimi naona dalili kabisa hapa wewe tayari hii vita ambayo umeshaingia ngumu hii.
Naomba nisikilize ndugu yangu.
Nakusikiliza.
Naomba kimbia haraka sana. Kanitie mganga Mbinde ndugu yangu.
Asa mme wangu, mganga tena wa nini?
Kelele wewe.
Shemeji huyu anatakiwa apatikane mganga ili aje amsaidie kwa sababu huyu hapa hali yake mbaya hapa, huyu anakufa huyu.
Unajua nachoumwa mimi.
Ugonjwa wake huu sio kwenda hospitali akachome sindano, huyu anakufa kabisa huyu.
Huyo anataka alisi nyumba huyo.
Shemeji, huyu kweli inabidi mganga. Kwa sababu gani? Huyu anakufa huyu, mimi naona kabisa huyu anakufa huyu. Sasa shemeji mimi nakuja sawa? Nakuja shemeji.
Kimbia haraka sana. Mwambie bebe kila kitu. Mwambie bebe kila kitu, kimbia haraka sana.
Sasa Kimoka, sijui niache viatu. Niache viatu. Nakuja.
Acha viatu.
Lakini mme wangu na wewe umezidi. Hivyo unavyolombokeza hivyo ndio maana unazidi kuumwa. Alafu matokeo yako unaleta waganga humu nyumbani hapa jamani, hivi ni kweli?
Wewe unyamaze kabisa. Wewe unajua mimi ninachoumwa? Wewe hujui mimi ninachoumwa. Mimi ndo najua kitu gani kinachoniumiza. Au unataka nife ulisimali? Nataka umeona?
Mali gani, kuna mali gani ya kurithi? Mimi naongelea kuhusu uhai wako. Badala twende hospitalini ulete waganga saizi hapa. Kwanza huyo mganga atapata hela gani? Hela unayo kumpa huyo mganga? Mimi sina hela.
Wewe una dharau zako.
Wewe ukelele, mimi dharau sipendi. Mimi wewe unajua mimi ninachoumwa hadi unashadadia.
Mganga ndio huyo hapo.
Yusufu umefika? Umefika na mganga Mbinde?
Nipo.
Mganga Mbinde, karibu Mungu kajibu kilio changu we jamani. Mganga Mbinde.
Kuna matatizo makubwa.
Vita, vita, vita.
Ndio hiyo vita naiona. Tena hii vita sio ya kitoto. Vita ama vita mula. Kweli kuna vita vikubwa. Ila Yusufu nakuahidi nitamsaidia.
Msaidie, nitashukuru sana kwa sababu huyu ndo rafiki yangu kipenzi. Yaani kama nilivyokuambiaga kwamba tatizo lake la kwangu mimi, huyu shemeji yangu huyu hapa ndo kila kitu, naye hapa tupo wote pamoja tunashirikiana.
Sawa, hamna shida. Sawa. Sasa shemeji, moto upo?
Moto upo.
Moto upo. Sasa shemeji, mchele upo na mchele?
Mchele upo.
Ya.
Vizuri.
Anapona mumeo.
Lazima apone, mimi nakujua mganga.
Anapona. Sasa
Mganga Mbinde, fanya mambo yako, fanya mambo yako.
Sasa inabidi ipatikane na nyama. Umeona? Inabidi ipatikane na nyama.
Shemeji nisikilize. Hiyo anahitaji kumtengenezea supu ili huyu apate kunywa, apate supu ili amtengenezee. Ili akiwa anapata mchuzi kidogo ule na ile nyama akitafuna kidogo, mganga ndiye kufanya mambo yake.
Kwa sababu akishakula nyama huyu, akiwa anatoa toa, lazima tukimgia plastiki akiweza kutoa nyama basi jua kapona huyo.
Sasa kama hiyo nyama ingekuwa dawa, si bora nimchukulie mume wangu nimchemshie anywe.
Unaharibu masharti, unapoteza. Unamsikia huyu anabisha.
Wewe mke wangu, mpe, nimekwambia mpe.
Nyamaza na wewe nyamaza. Hapo ulipolala.
Anaharibu masharti mkeo, anaharibu masharti huyu. Anaharibu masharti.
Kwa sababu ikipatikana nyama ukila.
Mama, bora hata nimekukuta.
Vipi, mbona mbio mbio mwanangu?
Mama, huko sio kwema hata kidogo.
Kuna nini tena mwanangu jamani?
Mama, Kimoka anaumwa. Ni anaumwa, jana usiku sijalala, anakaza kulombokeza kwa maumivu aliyokuwa anayasikia. Lakini saa hizi kumesha kucha, namwambia twende hospitali hataki. Matokeo yake analeta ganga kienyeji nyumbani mama. Nimetoka sasa hivi kuwatimua.
Jamani, huyu mwanangu huyu kalogwa.
Yaani mama, mimi mwanao hata nashindwa kumuelewa. Sielewi kwamba ana matatizo gani mama. Ndio maana nimeona nije tu mbio mbio nikuite twende. Ukajaribu kuongea naye labda atakubali kwenda hospitali.
Hebu nisubiri mwanangu dakika mbili. Utapona mwanangu. Sawa. Jitahidi kutumia hizo dawa vizuri na unywe maji mengi. Mkazanie kunywa zile dawa alizopewa hospitali, anywe na maji mengi. Kwanza hivi tulivyofika hapa maji yenyewe umekunywa. Kunywa maji ya kutosha.
Kunywa.
Mgonjwa mwenyewe mpaka maji yenyewe anakunywa kana anakunywa dawa.
Ndio mkazanie anywe maji kwa sababu zile dawa kali alizopewa za malaria. Pole mwanangu. Yaani malaria ndio inayokusumbua wewe mwenyewe, unaenda kwa waganga wa kienyeji, wanakupa madawa, unaoga, si unafanyaje? Hebu angalia mwanangu ulivyokonda kabisa, yani umechoka. Yaani mpaka nakuhurumia mwanangu. Waganga wenyewe matapeli. Umeelewa? Pole sana.
Asante mama.
Pole mume wangu.
Asante.
Mke wako kakupigania kama nini kwa ajili ya watu wako. Basi usilie.
Mama. Nimekosea sana familia yangu mama. Mama, mimi ni mwanaume wa aina gani mama?
Basi mwanangu.
Mama, naomba unisamehe mama yangu mama.
Kimoka.
Ngoja tulia kwanza. Wewe unajifanya mjanja sana eh? Nakuuliza wewe unajifanya mjanja sana?
Mimi mjanja tena? Sasa Kimoka, ujanja wangu nini ndugu yangu? Tumekutana tusalimiane mimi na wewe bwana.
Hakuna cha kusalimiana. Nakuuliza wewe unajifanya mjanja sana? Tapeli wewe. Wewe utapeli umeanza lini?
Ah, Kimoka ndugu yangu bwana, tuwe serious bwana ndugu yangu.
Yusufu, kwa sababu nilivyokuwa nakushikilia mimi kweli wewe Yusufu. Yusufu, tumeishi kama ndugu kweli wewe wakunidalalia mimi.
Asa Kimoka, kutoka kwenye urafiki mpaka mimi niwe tapeli kweli nikutapeli wewe?
Kweli wewe Yusufu, wewe tulikotoka kweli mimi na wewe tumeshikana bega kwa bega. Shida yako ya kwangu, shida yangu yako. Kweli wewe wakuungana na mganga kujifanya wewe unamdalalia mganga kweli?
Mimi Kimoka nimekuwa na mganga mimi.
Yusufu, kwa sababu nilivyokuwa nakushikilia mimi kweli wewe Yusufu. Yusufu, tumeishi kama ndugu kweli wewe wakunidalalia mimi.
Mimi nimekudalalia nini Kimoka ndugu yangu? Mbona unanitisha bwana eh?
Yusufu, unanidalalia mimi kwa mganga, si ndio? Unanidalalia mimi kwa mganga? Ana malaria mimi Yusufu, kweli wewe wakuamua kunidalalia mimi kuniambia mimi naumwa nimerogwa. Kweli
Ulilogwa wewe, ulilogwa wewe, kwa mpole.
Usiniambie hivyo.
Mimi ninataka amani kwa sababu tu tunaongea kwa tuna
Hatuwezi kuwa na amani. Wewe uweze ukashirikiana na mganga wako, mkaanza kufanya mambo yenu ukanidalalia mimi kwa mganga.
Kimoka, mimi si rafiki yako. Mimi si rafiki yako.
Kwa hiyo urafiki ndio kama kudalalia kwa mganga.
Usinikunje basi tunapa watu picha mbaya Kimoka, sawa?
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi na wewe nataka tuelewane.
Wewe unatakaje?
Mimi nataka tuelewane kwa sababu vitu vingine Kimoka, Kimoka.
Sikiliza, usiniletee habari hizo. Umenisikia?
Kwani unanisolola mchana bwana Kimoka?
Kashachukua sana hela zangu yule mganga. Kashachukua hela zangu yule mganga, nilipe hela zangu, nataka hela zangu kwanza.
Au umegeuka muuni mwana? Sikiliza, tunaenda sawa.
Nigee basi, nigee. Kashachukua hela zangu.
Mbona simple tu yule mganga yule pale, sikiliza. Mimi Mimi mwenyewe mganga yule pale kwanza nimeshashtukia. Kumbe mganga ndo mambo yake haya, tunaenda kufanya. Pamoja mimi na wewe.
Nigie kwanza basi hela zangu ambazo nimempa yule mganga unanipa. Wewe si ndo dalali mwenyewe ulikuwa unagawana naye? Wewe si ndo ulikuwa unagawana naye?
Nakupa Kimoka, nakupa Kimoka, nakupa Kimoka. Kwani bei gani bwana Kimoka na yeye?
Mganga alikuwa ananichukulia mimi hadi hela za nauli unajua. Alikuwa hadi hela za nauli. Kwa hiyo tulia.
Oa Kimoka, Kimoka tulia, tulia basi. Ngoja ngoja kwanza nikwambie basi Kimoka, sawa?
Tulia basi. Umesikia?
Wewe rafiki yangu, sawa, hilo jambo ya niache basi nakurudishia.
Nirudishie hela zangu. Wewe ndio mnafahamiana na ule mganga.
Sawa. Swala dogo, mimi na wewe marafiki, Kimoka wewe.
Oya, usinipe sound, umenisikia?
Kimoka ngoja sikiliza.
Oya. Oya.
Nakupa sasa, nakupa mwenyewe, nakupa. Ngoja nikupe basi.
Lete basi kwanza huko kuna nini?
Kimoka huko kuna vitu vya ajabu.
Pochi sili.
Nakupa, mimi nakupa, ngoja nakupe mwenyewe, nakupa mwenyewe. Niachie hapa.
Toa basi.
Nakupa, wewe niachie, nakupa Kimoka, mimi tunaelewana mimi na wewe Kimoka. Mbona swala yenyewe simple.
Nigie hiyo hela, umenisikia?
Kimoka.
Oya, twende ukaiombe familia yangu. Kama mimi ambavyo nilivyoiomba msamaha familia yangu na wewe uende hivyo hivyo. Twende.
Kimoka
Twende.
Jua lile litelemke mama, jua lile litelemke mama, ay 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 mama, ay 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 mama. Jua lile litelemke mama. Mbona mmekuja hivi jamani?
Simama hapo, unafanya mjanja sana.
Mbona mmekuja kiasira hivi?
Kwa hasira wapi?
Mama huyo walii unambembeleza.
Simama, hebu simama.
Mganga utakuwa wewe.
Simama hapo.
Huyu si mgonjwa wangu huyu.
Simama.
Mgonjwa wapi?
Mbona nashindwa kuelewa jamani, kuna nini?
Unashindwa kuelewa nini wewe tapeli mkubwa wewe?
Mitapeli tena mgonjwa wangu jamani.
Wewe hujui? Hujui ulichokuwa unakifanya?
Mnakuja hadi ofisini kwangu mnaleta dharau.
Kwa ofisi gani ambayo unayo?
Ofisini huyo, ofisi.
Kwa ofisi gani?
Hiyo ofisi.
Tapeli mkubwa wewe. Kwa ofisi gani ambayo unayo?
Mama, hebu tuheshimiane basi hapa. Mimi nipo kazini pia, umeona?
Una kazi gani wewe? Hapo ulipo kwa utapeli unawatapeli watu?
Nitawatoa nimikia wote sasa hivi hapa.
Wewe jaribu.
Oya.
Thubutu. Unamtoa nani mkia?
Unawezaje kwanza? Unaweza wapi?
Tapeli mkubwa wewe.
Wewe umenipigia hela zangu. Alafu unaniambia mimi nalogwa na jirani yangu, unaniambia mke wangu mchawi, mimi naumwa malaria alafu unakuja. Oya, wewe kumbe unazingua.
Hebu sikia basi, sikia nikwambie kwanza, sikia.
Huyu aende polisi, hamna maneno mengi.
Huyu tunampeleka polisi,
Maneno mengi
Polisi ya nini?
hakuna maneno mengi.
Sikia, huyu anakuja hapa mwili wake mwenyewe anadhani.
Wewe mpigaji.
Wewe sasa unajua uko fresh.
Nani?
uko fresh.
Nakwambia tunampeleka hospitali malaria.
Dawa. Mama, sikia nikwambie, dawa itibu siku moja, eh. Umeona? Huyu hapa sasa hivi mwili
Twendeni polisi.
Sikiliza, sikiliza.
wake uko fresh.
Mwenzake kaomba msamaha. Tumemsamehe. Lakini huyu hatumsamehe kwa sababu anafanya sana na anaongea sana.
Huyu anajifanya anajua kuongea, aende polisi.
Tunaondoka naye.
Na kama ngoja.
Mtoe hapo tuondoke naye.
Na kama hataki kwenda polisi, atuombe samahani familia nzima.
Umesikia? Usiletee habari hizo, umenisikia? Mimi nishavurugwa kichizi, yani umenisikia? Mimi ni malaria, alafu wewe unaniletea pigo zako kwamba nalogwa.
Ndio.
Alafu kibaya zaidi wewe kunichalazia kuniambia mimi nani mke wangu ndo ananiloga mimi. Mimi mke wangu anavyonipenda ataweza kuniloga mimi?
Yani wewe sikia basi, sikia Rasta man, eh. Wewe Rasta bwana, mimi nakujua, eh. Umeona na nywele zako hizo. Wewe bwana, wewe muuni sana. Nisameheni bwana jamani. Mbona mnakuwa hivyo?
Huyo aende polisi.
Mama
Mama aende polisi
Polisi.
huyu
huyu.
Polisi.
Mimi naiogopa polisi.
tunaondoka naye, tunaenda polisi. Mwenzako unashirikiana naye, mnapiga naye mchongo, kaye kaja kuomba msamaha. Kamuomba msamaha mke wangu, kamuomba msamaha bi mkubwa wangu. Kwa hiyo wewe kwa sababu unaongea ongea sana ndalala nyingi, tunaenda polisi. Tuondoke.
Aende polisi, mtoe hapo.
Sikia basi, hamna.
Twende, twende.
Unajua mimi sijapiga dili na mtu yoyote, umeona? Alafu isitoshe mbona mmekuja hivyo ghafla ghafla hata bila hodi hata simu jamani mjapiga, eh?
Uone tutengendembwe tuondoke.
Mbona mnani
Hamna kitu.
Mpuuzi wewe.
Jamani, mama huyu aondoke, mbona mnamsikiliza sana?
Kwanza huyu mganga sio mganga.
niende wapi mimi ni mganga, umeona?
Hebu ongea kweli, wewe mganga kweli.
Basi mimi sio mganga jamani, umeona?
Ongea kweli. Omba samahani.
Basi jamani, naombeni mnisamehe sana.
Muombe mkwe wangu.
Mko naomba unisamehe.
Sio mkwe.
Basi nani niseme dada, nani shemeji?
Wako. Muombe samahani.
Nisamehe.
Wewe tunaenda.
Sasa
We kiburi, we kiburi, polisi lazima uende, we kiburi.
mimi sio kiburi jamani, hii acheni jamani.
Twende. Unashindwa kufanya kazi. Hebu achia kwanza.
Yaani mwanangu ana malaria unamwambia amerogwa kweli?
Amana. Hebu kuwa na
Hii acheni. Hii ukivua na hii utakuwa unanikosea, eh?
Mnajiita waganga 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 gani?
Isitoshe kuna mama ambapo isitoshe kuna dada.